Huu ni uwanja mpya wa Terminal 3 jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona haya ndio mapokezi ya Tundu Lissu. Wadau wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wameendelea kujazana kwenye uwanja huu wakisubiri kuwasili kwa ndege ya ambayo itamleta Tundu Lissu ya Ethiopia Airlines. Kama unavyoona hali ndio ilivyo kwa sasa katika uwanja huu wa Terminal 3 jijini Dar es Salaam.
Ya miaka mitatu sasa toka Tundu Lissu kuwepo nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Hii leo anarejea nyumbani, na hawa ni baadhi ya wanachama na wafuasi wake ambao wamekuja hapa kumlaki kiongozi wao. Na katika kulizungumza hili kwa kina, mmoja baada ya mwingine, tulikuwa tutakuletea matangazo haya kutoka hapa uwanja wa ndege. Tutakuletea yote kwa kina, kwa hatua na hatua kinachoendelea. Na sasa tuungane na mmoja wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Karibu sana.
Sana.
Mnajisikiaje kuja kumpokea kiongozi wenu kwa miaka mitatu toka awe nje ya nchi?
Kwa kweli tunajisikia faraja sana kwamba hatimaye leo, mimi I was lucky at least nimeona Nairobi few months ago, I mean Kenya nimeona few months ago, lakini kwa walio wengi hapa ni kwamba wanakuja katika ile ya kutaka kubelieve, kuamini kwamba kweli uko fiti, kweli anatembea na kadhalika na kadhalika, pamoja ambazo kwenye mitandao, lakini kadri unavyoangalia hapa kila mtu ana hamu ya kumuona shujaa mbeba maono akichomoza kutoka ule mlango wa arrivals.
Wengi wamekuwa wakihoji kwamba kwa nini tukio hili msiliahirishe angalau katika kipindi hiki nchi ambayo iko katika masikitiko ya kuondokewa na rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa.
No,
Kulikuwa na umuhimu gani wa kufanya kwa kipindi hiki?
hii sio sherehe kwamba tunafanya sherehe au nini. Hii naye ambaye anahitaji faraja vile vile katika mazingira yaliyomkuta, na sio sherehe, ni mapokezi, na ndio maana vitu ambavyo ni ceremonial na vitu ambavyo vina amsha kama baraza kuu, kama mkutano mkuu, kama kamati kuu, vyote tumevihairisha kwa heshima ya Mheshimiwa Rais marehemu Mkapa. Tumeahirisha hivyo hizo ratiba zote. Ratiba zetu za chama ilikuwa ziishe kwenye tarehe 29 30, lakini sasa hivi zinaenda kuisha kwenye tarehe 5 kwa ajili hiyo.
Nini kilishindikana kwa hili kuahirisha
Kwa sababu hii ni tofauti, sio ceremony. Hili ni jukumu. Na ndio maana hata wewe ndio maana uko hapa, hauko uwanja wa Uhuru, uko hapa.
ambalo lisingeweza kupangwa kipindi kingine?
Yeah.
Sawa, na mwelekeo wenu pengine mnaonekana wote mliokuja hapa kwa sababu walishatangaza nia ya kugombea urais, wote ni kwamba mnamuunga mkono au mmekuja ili mradi tu ni mwanachama au ni mfuasi wenu ndio maana mko hapa?
Na hayo mengine yana mkondo wake, lakini huyu ni kiongozi mkubwa wa taifa, ni makamu mwenyekiti wa CHADEMA taifa. Hiyo status tu inambeba. Lakini pia hata angekuwa mwanachama wa kawaida, unachaje kuja kumpokea mtu ambaye amepigwa risasi 16 kwa madhumuni ya kumuua alafu hajafa? Ndio maana anaitwa mbeba maono. Kwa hiyo watu wamekuja kumuona mbeba maono.
Sawa, kama sehemu ya uongozi wa chama, ratiba ni ipi pengine baada ya ujio wake kwa siku ya leo, ratiba iko vipi?
Kwa kweli siwezi kusema, siko kwenye position ya kusema hiyo kwa sababu mimi nimetoka nyumbani moja kwa moja kuja kumpokea mbeba maono.
Tunakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Tunakushukuru sana. Ni mamia ya wanachama ambao wamefika hapa. Wako wananchi wa kawaida, wapo ambao ni wanachama, wako wafuasi, wako viongozi wa chama ambao unaona wako hapa, wengine wakiendelea kupiga picha zao kusubiri kwamba kiongozi wao atakapofika. Na tunaungana na ni mwanachama, jina nani?
Ndio, ni naitwa Jacqueline.
Jacqueline. Jacqueline, nini hasa kimekuvutia mpaka ufike eneo hili?
Kilichonivutia ni kwamba ni zile alivyopata matatizo yale na akapata majeraha makubwa sana. Sisi sote tulikuwa tuna hamu ya kuona yale majeraha ambayo ameyapata yeye, na hivyo tuna furaha sana, tunatamani tumuone.
Sawa, na hujahofia kwa sababu kuna tamko la polisi lilitolewa kwamba watu wasikusanyike kwa sababu nchi ipo kwenye huzuni ya kufiwa na rais wa awamu ya tatu.
Sijahofia kabisa,
Kwa nini usihofie wakati lilitolewa tamko kama hilo?
sijahofia kwa sababu Ni mtu ambaye naye amenusurika kifo, kwa hiyo na hivyo anahitaji mapokezi mazuri ili aone kwamba sisi Watanzania tulikuwa tupo pamoja naye.
Sasa tutaendelea kukuletea matangazo yetu kutoka hapa uwanja wa ndege kutoka hapa jijini Dar es Salaam, ambako kiongozi na ni makamu mwenyekiti wa CHADEMA leo anawasili baada ya kukaa nje kwa zaidi ya miaka mitatu akiwa anauguza jeraha alilolipata la kupigwa risasi. Wako wanachama wengi ambao wamewasili hapa na tuungane na tukiendelea kusikiza kipi ambacho anakisema mheshimiwa. Habari ya sasa mheshimiwa?
Hali vipi sasa?
Sawa kabisa.
Mambo vipi?
Safi. Nini hasa ambacho kimesababisha mpaka mkakusanya kwa pamoja hivi na siku msubiri pengine ni asili, lakini nyewe wote mkakusanyika hapa?
Kilichotokea kwa Tundu Lissu kupigwa risasi 16 ndani ya mwili wake, hali tuliyoiona sisi tuliokuwa Dodoma tuliona Lissu alikuwa, yani leo nimekuja hapa kushuhudia miujiza ambayo kama nitamuona tena Lissu katika hali ile iliyopo. Pamoja na picha tunazoziona, nataka nione, nimguse, nione kwamba kweli Mungu ametenda ile miujiza. Tuliokuwa Dodoma tuliona kabisa kwamba hakuna mtu aliyekuwa anaweza kuishi katika hali kama ile. Kwa hii ni miujiza kwetu, ni kitu kikubwa sana kwetu. Tunapeleka utukufu na imani yote, lakini tukimwomba Mungu na kumshukuru kwa kitu kikubwa alichokifanya. Kwa hiyo wingi wa watu ni kwamba unataka kuangalia na kuona kwamba yale kweli ambayo tunayasikia ni kweli yametokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunamshukuru sana Mungu. Hakuna kingine, hamna kitu ambacho kingine unaweza kusema, pamoja na kwamba Lissu ni kiongozi wetu imara, kiongozi shupavu ambao wengi tunamwamini na tunaamini atatufikisha mbali, lakini kwa yale yaliyomkuta yanatufanya kila mmoja aguse kwa nafasi yake kuona kwamba anastahili kuja hapa at least kuona na kumpokea huyu shujaa wetu.
Asante sana.
Amen.
Kwa mujibu wa ratiba ambayo ilitolewa ni kwamba Lissu atafika hapa majira ya saa 7:20, hivyo ni kasoro muda kidogo tu atawasili, na ndipo ambapo tutaendelea kukupa matangazo yetu. Ni wanachama wengi ambao wamefurika, ni mamia ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambako wamefurika hapa kumpokea. Kama unavyotazama, Igani, peleka kamera kule uone wanavyoingia wanachama, mamia wanachama wanaingia hapa wakiwa wananyoosha vidole vyao, ishara yao hiyo. Na ni wanachama hao na ni furaha zao kwa kumpokea kiongozi wao ambao wanasema hatimaye kwa miaka mitatu hii leo anawasili. Na ukumbuke kwamba aliweza kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kipindi ambacho yeye akiwa bado yupo huko nje ya nchi, lakini pia ni aliweka nia ya kugombea urais kupitia chama chao. Ni wanachama hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa wakishangilia. Kuna mabango mengi wameingia nayo, karibu nyumbani Mheshimiwa Lissu, mtetezi wa wanyonge, Tanzania inakuhitaji, Lissu rais 2020. Tutaendelea kukutaarifu kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa ambacho wengi wameshiriki hapa. Tuendelee kuongea na wanachama ambao wamekuja hapa. Habari ya saizi dada?
Salama za kwako Irene au Mrs.
Jina lako naitwa nani?
Mwasepe.
Nini kinakuvutia mpaka uamue kuja uwanja huu wa Taifa kwa ajili ya kumpokea?
Kwa kweli ni siku ya kipekee kwangu kwa sababu Lissu alipopata majeraha niliumia sana, nililia sana, lakini nimemshukuru Mwenyezi Mungu leo kwa uzima wake. Kwa hiyo nikaguswa kama mama, kama Mtanzania kuja kumpokea Mtanzania mwenzangu.
Ukuona tamko la jeshi la polisi kwamba hauhitaji mkusanyiko kwa sababu ni kipindi cha huzuni kuondokewa na rais ya awamu.
Nimeona, lakini ni haki yangu pia kuja hapa kwa sababu katiba haielezi hivyo kwamba mtu huzuiliwa. Hatujafanya maandamano. Sisi tumekuja kama familia na tumekuja kama kumpokea ndugu kama ndugu, hatujafanya maandamano.
Habari?
Halo, asante. Naitwa Emmanuel Njoela. Kwa kweli ndugu mtangazaji, hapa nina furaha sana. Kwanza nimekuja kumpokea huyu mheshimiwa Tundu Lissu. La kwanza ni kwamba jinsi alivyoondoka na jinsi anavyorudi, tunataka ni yeye kweli au sio kweli, kwa hali aliyokuwa ameondoka nayo.
Kwa nadhani inaweza ikawa sio yeye, si ndivyo?
Nadhani inaweza kawa yeye. Sasa tunataka tuthibitishe, hata kwenye vitabu vya dini imeandikwa Tomaso alitaka ahakikishe Yesu ndio yule aliyopigwa misumari. Iko hivyo.
Sawa, ikumbukwe kwamba siku ya jana jeshi la polisi lilitoa taarifa yake kwamba kwa sababu nchi ipo katika huzuni ya maombolezo ya kuondokewa na rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa, hivyo basi Mikusanyiko haisingepaswa kuwa ya muhimu sana, lakini bado wanachama wameona waje kumpokea kiongozi wao. Tutaendelea kutaarifu kile ambacho kinaendelea kutoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa, na endelea kufuatilia akaunti zetu za Facebook, Instagram na hata mtandao wetu wa BBC Swahili. Asante sana.